Notion au tunaita long nini perception ambayo tumefeed katika nini, katika vichwa vyetu. Kwa hiyo ili kuiondoa hii, mambo yafuatayo unatakiwa tuyaangalie na tuyazingatie sana. Simba bila Mo inawezekana, tusidanganyane. Mpira sasa hivi ni biashara, kila mtu anahitaji kuwekeza kwenye nini, kwenye hivi vilabu, especially Simba na Yanga, kwa sababu wanachokifuata pale ni nini? Ni fans, fan base. Fan base ya Simba ni kubwa. Simba leo ina mashabiki wasiopungua milioni 20, na kama kadi za wanachama zingeruhusiwa ziendelee kukatwa kutokana na ushindani wa sasa hivi uliopo wa kimpira, sasa hivi tumefika hata milioni 1 tungekuwa tumefanya nini? Tumefika, au 500,000 kosa kosa kabisa. Lakini kwa sababu ya udhalimu ya watu wanaenda na slogan za mafrimanso, yani to rule the world of a few people. Hii ndio slogan inayotawala dunia sasa hivi. Ukitaka kuwatawala watu hakikisha wako wachache. Ndio ikatupelekea mpaka Simba mpaka leo kuanzia 2017 mpaka leo hii hakuna wanachama wapya. Tumebakia na wanachama wale wale. Influencer anaitwa influencer, haeleweki. Lakini kuna watu wana new vision, wana new mission, wako pembeni mpaka leo hii hawatakiwi kupewa kadi. Utapataje wanachama waliokuwa bora? Unakuwa na wanachama ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu, akili zao zinakuwa kwenye mambo mengine, sio katika kuijenga Simba. Mimi hapa mfano mmoja, kama huyu mtu angekuwa kweli yuko strong, anahitaji maendeleo ya Simba, Simba isingekuwepo hapa ilipofika. Yaani Simba isingekuwa hapa ilipofika. Yaani yeye kazi yake ni kulimbikiza madeni ili baadaye timu ishindwe kulipa. Sijui anataka aifanye nini, aichukue au aifanye nini? Kuongea vitu ambavyo havifai katika taasisi ya Simba. Kwa mfano, ni mara kadhaa, zaidi ya mara mbili ameshaongea Simba amefanya nini? Ameinunua. Simba ni ya kwake. Huyu huyu mwekezaji wetu, mwekezaji huyu huyu tunaona wachezaji ambao sifa ya timu kubwa ni kuzuia wachezaji waliokuwa bora kuelekea katika msimu uliofuata ili uongezee ufikie ile target unayoitaka. Kuna msimu 22, 21, 22, 22, 23 Simba ilikuwa na kikosi bora ambacho kilikuwa na uwezo wa kukompiti na timu yoyote barani Afrika. Simba kina Miquissone na Chama yeye. Lakini mwisho wa siku kachukuliwa Chama, kachukuliwa Miquissone, kauzwa. Mwekezaji huyo anataka kuwekeza na mission na vision yake, anakuambia I want to brand Simba in order to compete with 5 big club barani Afrika. Nacheka kwa dharau.